Maombi ya usiku kabla ya kulala. Karibu tuombe pamoja usiku wa leo. Ninaamini Mungu atakutia nguvu na atakusimamia, na unapoomba maombi ya usiku ujue kwamba umealika uwepo wa Mungu, umealika nguvu za Mungu, maanake unalindwa kwa nguvu za Mungu. Adui anapoinuka au anapojipanga kwa namna yoyote ile, anakuta tayari ushajiwekea ulinzi kupitia jina la Yesu Kristo. Tambua na ujue ya kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu, na ujue kwamba huna nguvu nyingine yoyote inayokulinda zaidi ya Mungu wa mbinguni. Mungu anahitaji ukili, anahitaji useme, anahitaji utamke, naye ataagiza malaika zake kama vile ulivyosema, na itakuwa. Ufalme wa Mungu unatekwa kwa kinywa, kwa matamshi. Unamwambia nini Mungu? Unasema nini kwa Mungu? Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea. Una mahitaji yako, una majukumu yako, una vitu vyako unatamani Mungu akusaidie. Naamini iko siku itabaki kwa historia, Mungu atakusaidia kwa sababu umeweza kutumia kinywa chako kama sehemu ya kujitetea au sehemu ya kumwombea Mungu. Tumia ulimi wako vizuri, usilalamike, muombe Mungu. Bado hujaomba. Ukiomba Mungu anajibu, ukiomba Mungu anatenda, ukiomba Mungu anafanya kama ulivyoomba. Mungu ni mwaminifu, neno lake ni kweli na amina. Kila analolinena kupitia maandiko matakatifu kwa mitume waliotangulia analithibitisha, na yeye uliangalia neno lake ili aweze kulithibitisha, ili aweze kulifanya limezaa au linazaa matunda. Mungu akubariki sana. Basi unaweza ukainua mkono wako juu, anza kwa kumwomba Mungu rehema. Mwambie Mungu, ninaomba unisamee. Mungu, naomba unirehemu. Huenda umemkosea Mungu katika mengi, katika vile na vile na vile na vile. Hayo yote ni makosa mbele za Mungu. Mengine tunajisahau kama wanadamu, lakini tunakosea, na hata tukisema kwamba hatujatenda dhambi tunajidanganya wenyewe na kumfanya Mungu wetu kuwa muongo. Mwambie Mungu akurehemu, mwambie Mungu akusamee. Baba, kupitia jina la Yesu tunaomba msamaha kwa jina la Yesu Kristo. Tumekosea, ni wanadamu, tumejikwaa katika mengi. Tunatubu kama familia, tunatubu kama watumishi wako, tunatubu kama wana wako tulionunuliwa kwa pendo la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, naenda kila kinyume na roho ya mshtaki, naenda kakatae roho ya mshtaki inayosimama mbele yako na kukushtaki kwa jina la Yesu Kristo. Kila mshtaki anayekushtaki ashindwe kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya washtaki, tunakataa roho za kushtakiwa kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikutetee na ikulinde. Twende mbele za Bwana sasa, tuufungue usiku wa leo katika jina la Yesu. Baba, na ufungue usiku wa leo. Naomba Bwana neema yako na wepesi wako. Nakataa kila roho za giza usiku, nakataa roho za kichawi na kiganga, ndoto mbaya, vitisho vya usiku kwa jina la Yesu. Na ufungua usiku wa leo na ukabidhi mikononi mwako Bwana. Naomba mtangulie mtu huyu, tangulia familia hii, tangulia Bwana watu wote kwenye nyumba hiyo, na waombea hata wengine ambao wako mbali Baba, tunawaombea na wakabidhi mikononi mwako. Nakataa kila nguvu za giza usiku wa leo Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako. Hatujui kuomba vizuri, lakini Mungu unaweza kufanya, unaweza kutusikia. Tunaomba Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, unasaidia kuomba vile ambavyo hatuwezi kutamka, na kuomba Roho Mtakatifu, kamata vinywa vyetu, kamata kuomba kwetu, yale ambayo tumeomba kwa udhaifu au kwa uzito au kwa unyonge, yaboreshe Roho wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba mfalme wa mbingu na nchi, Mungu Baba, tunaomba utawale nyumba hii, utawale familia hii, na vunja vunja roho za giza, roho za hofu, roho za vitisho kwa jina la Yesu. Toka pepo la vitisho, toka pepo la magonjwa, toka pepo la mashambulizi na mavamizi. Nakataa kwa jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akutetee, naachilia ulinzi wa malaika, naachilia jeshi la malaika, naachilia jeshi la malaika katika kila eneo, katika nyumba yote, katika chumba unacholala, katika mazingira uliopo. Naombea hata na familia yako, pengine uko mbali na wewe, nawaombea uko waliko. Mungu awatetee, Mungu awalinde, Mungu awasimamie. Naachilia jeshi la malaika. Tunakataa taarifa mbaya, tunakataa roho za giza, roho za uharibifu kwa jina la Yesu, kuoteshwa ndoto mbaya, kutumikishwa na shetani, toka, achia kwa jina la Yesu, na kukataa ndani ya mwili huu na familia hii katika jina la Yesu Kristo. Tunakomboa kona zote za nyumba, tunaziombea. Achilia damu ya Yesu kwenye kona za nyumba yako, kona za chumba chako. Ombea, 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 ombea anga, ombea ardhi, ombea mipaka kwa jina la Yesu. Ombea biashara zako na uchumi wako, ombea kila unalofanya. Achilia kibali, achilia uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Bwana, tunakualika juu ya familia hii, juu ya nyumba hii kwa jina la Yesu. Tunakataa ndoto mbaya, tunajikabidhi mikononi mwako, adui asitupate. Bwana, tutunze kama kuku akumbatiavyo vifaranga vyake katika jina la Yesu. Baba, nakusihi kwa neema yako, yule mwewe anapokuja asimpate mtu katika jina la Yesu. Tunaachilia neema yako. Naomba Mungu akusimamie, namuomba Mungu akutetee, namuomba Mungu awe pamoja nawe. Mungu asimamie yale mahitaji yako na haja moyo wako, akutane nayo katika jina la Yesu Kristo. Ombea ndugu zako wengine, ombea yale mahitaji yako, ombea haja moyo wako, muombe Mungu akusaidie, ombea ulinzi wa kimungu, Kama kuna mahali pana ugonjwa, Mungu akupe uponyaji, Mungu akufungue, Mungu akuondolee hayo mateso, hayo maumivu, hayo magonjwa. Ulale vizuri, upokee uponyaji usiku wa leo, ukamke vizuri, kila mateso na maumivu ya kuachie kwa jina la Yesu. Pokea kibali, pokea heshima, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Ninalo jambo la baraka ambalo natamani share na wewe. Ikiwa utasikia ndani ya moyo wako amani na msukumo, nitamtukuza Mungu kwa ajili yako. Katika madhabahu ya hapa Dar es Salaam, Mbezi Malaba Mawili, kwenye kanisa nalolichunga la Rehoboth au Rehoboti, neno kwa maombi, ni kanisa la Kipentekoste. Tupo na changizo, nimesikia tu ni share na wewe, huenda na wewe ikakusaidia na ikafanyika mbegu katika mwisho wa mwaka huu. Tuna changizo la ununuzi wa vyombo. Tunahitaji kabla ya kumaliza mwaka tuwe tumefanya kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuna uhitaji wa kununua generator, booster pamoja na drums. Tumekuwa tuna upungufu wa mambo hayo. Nina watoto wengi duniani kote. Ninaamini wewe naye kuhudumia umefanyika baraka na mimi nimefanyika baraka kwenye familia yako na kwenye maisha yako. Basi unaweza kufanyika baraka kwenye madhabahu, ukaweka alama na Mungu atakubariki. Sio lazima utoe kikubwa, chochote kile ambacho Mungu amekupa neema, chochote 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 chochote. Unaweza kaona kwako ni kidogo, lakini mbele za Mungu ni kitu kikubwa. Mungu anaangalia moyo. Basi unasikia amani na msukumo, unatamani nawe ushiriki, uwe sehemu ya kupanda mbegu katika mwisho wa mwaka huu. Basi unaweza kushiriki kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako, au namba ya Airtel Money inaonekana kwenye skrini yako. Na kwa wewe ambaye uko mbali na Tanzania, kwa njia ya Western Union andika Godwin Ayubu Ndelwa. Godwin Ayubu Ndelwa. Au unaweza ukanifuata inbox ukaniambia nawiwa au nasukumwa nami kushiriki baraka ya mchango, nawezaje kutuma mchango wangu, tukaangalia ni njia ipi ambayo inafaa kwa nchi uliopo. Kwa uliye Tanzania nimekuwekea namba hizo. Kwa wewe uliye Kenya basi kuna namba ya Kenya naweza nikakupatia. Mungu akubariki na akutendee mema. Asante.